Kuna mahali nilijengewa nyumba huko Nairobi pande ya Kikuyu huko Kamangu, lakini ilikuwa imejaa, lakini si sana hapa juu ya mabati, lakini ilikuwa imejaa, lakini ilikuwa imebaki kidogo. Lakini huko ndani walikuwa wametengeneza tu, lakini zile vitu nilipewa, lakini kama ni kitu kitanda na matresi ilikuwa kwa nyumba na hizo vitu vingine, lakini mimi sikuona kama choo, hata choo ilikuwanga hapo. Lakini pande hii ingine hii yangu hawakuwa wametengeneza, lakini hawakuwa wamemaliza hapo. So kwa hivyo mimi sijawahi rudi huko niangalia nione kama nyumba imejaa ama haijajaa. Kwa hivyo anko, lakini ameeleza hiyo mambo ya nyumba, kwa sababu mimi siwezi eleza yenye nyumba ina.
Kwa majina mimi naitwa Ezekiel Tagiti. Hapa ni kwetu nyumbani, lakini yuko kwa ndugu yangu mkubwa ambaye hayuko hapa, ako Masaini kuwafanya kazi yake huko. So kwa kuishi na yeye on that process akapata, nikampa kazi nyingine alikuwa anafanya. Na mimi nilikuwa na kibarua, lakini nilikuwa na nafasi ya kuweka mtu huko. So nilipomuita kutoka nyumbani huyo kijana, tukaishi na yeye. Walipokaa na mimi ndio wakapatana na huyu bibi yake Faith Kathambi kutoka. Okay, tulikaa huko na ndio vile amekuja nyumbani pia naye kijana yuko contract ikakwisha. So in brief, kuna siku I think remember hiyo story ile ilikuwa ya tarehe 4 January, wakati jirani yetu hapa alipo suspect kuwa Faith amechukua unga. Ndugu yangu huyu ambaye mwenye hii kijana hayuko nyumbani. At the same time hiyo kijana bwanake pia naye alikuwa hayuko. Alikuwa amekaa kidogo kwa muda, alikuwa hayuko nyumbani. So ikabidi tushughulikie hiyo maneno, watu walipoanza kuona hiyo maneno walikuja nyumbani. So finally tuliitwa twende Citizen, tulikuwa twende kuhojiwa huko. Tulienda there, tukaenda watu watatu, mimi, Faith na mamake ambaye ni bibi ya ndugu yangu huyo ako hapa. So tukaenda na wao, tukafika huko, tukaenda Citizen. From there Eric akatuchukua aka ya kwanza wakiwa na Faith. Pesa ilianza kujangwa na akawa sasa process ni ya kutafuta mahali sehemu ya shamba iko. Walipropose sehemu kadhaa, walipropose kuwa shamba itanunuliwa, but before get the money, pesa ilipoingia walisema ni wapi, ni vipi tunataka aje. So tulikuwa watu wanne, mimi, Eric, manager wake na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dominic ambaye alikuwa anatutembeza na gari. So proposal yangu ilikuwa shamba inunuliwe Kisii, ambapo mahali kama itanunuliwa na nyumba ijengwe huko ni karibu, ili kusudi hawa saa ingine vile wako si ni watu wamekuwa wakubwa vile, ni watu bado wanahitaji mawaidha kidogo kutoka kwa watu family. So ni wakati nilisema wakawa wamenilemea, wakasema hapana, haiwezekani, chuwali huko nyumbani wataweza kuishi huko, bado kutakuwa na kuna danger bila alipigwa na hao watu wataona kama amefanikiwa au waweze kufanya nini, waweze kwenda container kumfahamia huko. So ilibidi mimi niwachane na hiyo story, nikasema wacha wafanye vile wanataka, sababu saa nyingine pia nikaona labda pengine kwa sababu wanaweza fanya hiyo kazi vizuri wakiwa karibu na mahali wanaishi. So sababu niliona kama ni msaidizi ilikuwa because sisi wenyewe hatungefikia kiwango hiyo, nikabidi nikubali. Shamba ilienda ikapatikana mahali huko Nairobi, outskirts of Nairobi, kuelekea sehemu ya Ukuyu huko ndani ndani. So shamba walisema Eric amepata shamba, kile kitu iko ni kuenda ile pesa imechangwa inunuliwe shamba. So line ilikuwa registered kwa jina la Faith, sababu yeye ndiye alikuwa achangiwa pesa. Sababu sasa tumeenda tuko na huyo huyo na mama mwenyewe ndio huyu hapa. Hao ndio watu tulikuwa watatu. So there is no way ungeweza kuambia Faith handle ama mama handle. Nikabidi ni handle that hiyo line ikawekwa kwa pesa na watu wakituma pesa. So pesa ilipochangwa, in fact ilienda pesa wakati wakachanga pesa. So tulikuwa bado pesa ikichango, tulikuwa na mama pamoja hapo. Tuambiwa leo tukutane mahali fulani alikia shoot. Haya, tunaambiwa saa nyingine vile tuko pale tunaenda tunalala, sababu hatukuwa na nyumba tumekomboa because hatungejua tunakaa kwa muda gani. So ilibidi sasa tulikuwa tunalala kwa guest. So hapo kwa guest house wanalala nyumba yao wawili na mimi nalala mahali nyingine, tunaamuka asubuhi. So pesa wakati ilichangwa, in fact ilifikia kiwango sasa mama akasemekana akuje nyumbani ili akuje kuangalia watoto.
Tukabaki sisi. Bado huyo kijana bado yeye hajakuja bado. Yeye aliambiwa akuje lakini bado yeye hakuweza kukuja. So tukaendelea tu hapo, shughuli inaendelea, tukiambiwa tunatoka asubuhi tunaelekea mahali Eric wanatuambia tuende. So wakati pesa ilichangwa, nafikiri tulitoa kwanza shilingi, account ikafunguliwa kwa jina la Faith. Sasa wakati ilipofunguliwa, ni pesa ilikuwa imeingia ndani ikitumwa huko, ilipoingia kwa M-Pesa wanauliza ni pesa ngapi. Inaenda pesa inatolewa inatumwa huko kwa account KCB. So from there hiyo pesa ilipofika kiwango ambao wakaona inaweza kutosa shamba, wakasema wamepata shamba na bei yake wakasema ni 350. Mwenyewe alikuwa anataka 37750, naye akatoa kama donation, lakini akasema apewe 350. Haya, walikuwa na contractor hapo, tulikuta contractor akiwa hapo, those people were there together. Wakasema yeye pia hesabu yake iko, tukampa kwanza hiyo from 600, mwenye nyumba mwenye plot akapewa 350 na yule akapewa in cash. Pesa ikaendelea kuingia. Hiyo pesa sasa vile ikaendelea kuingia, kazi ikaendelea. Sasa kutoka hapo sisi tunaambiwa hata mahali tunaenda tunauliza, tunaambiwa toa pesa kiasi fulani mtumie matumizi yenu. Hata mahali tulikuwa tunaenda ile chakula tunakula, mahali tukikutana sisi wote tunakula chakula, hata kina Eric wakiwa hapa, hata manager wao, pesa ndio hiyo hiyo ilikuwa inalipa. Haya, mahali tulikuwa tunaishi huko tunalipa guest houses, ni pesa tulikuwa tunalipa na kukula huko, lakini hatukuwa tunatoa sisi wenyewe mpaka tupate instructions kuwa sasa hatuna pesa ya kutumia, ndio wananiambia. Whenever I was handling that cash, I could not do anything mimi mwenyewe. So tumeendelea hapo hapo, kazi imeendelea, nyumba imeendelea, nyumba imeendelea. So from there pesa ikiingia, naambiwa tumania huyu na record, tumania huyu na record, tumia huyu na record na tarehe. So naandika hizo vitu kukuja kukuja kuja, I have that record vile nilikuwa napeana pesa, vile kukuana pesa. So hiyo yote mimi nimeandika, na wakati imefikia kiwango ambapo sasa naona tumekaa kaa, muda ikaenda, nikaona kama kidogo kuna kuwa na struggle ku reach out kwa wale ambao tulikuwa wanatuweka mbele yao tunategemea pesa. Matumizi ile ilikuwa tumepewa ikakwisha. So from there vile iliisha, nikaona kama hatuwezi ku make communication na wala hatuwapati. I have clear records ya kuonyesha hata hizo messages nilikuwa naandika message, naambia please kindly, naandikia both Eric na manager wake, nawaambia kindly please, tuko na problem hapa, tunaona kama tuna struggle na kukaa, sababu town ni expensive kukaa huko. So nikaona kama kuna kidogo communication imeanza kuisha. So wakati niliweka wao, nikaona kama nitajaribu niende pia tena, tukaenda sisi watatu. Mimi sasa kijana alikuwa amekuja, kijana hii ya I forgot, nilikuta nimesahau. Kijana alikuja akakuja baadaye, nilikuja kumwambia atoke mahali yako, sababu anaonekana hata hakuna kazi ya maana alikuwa anafanya huko Nyandarua. Already everything jina ilikuwa imeandikwa ya huyu ya Faith na account ilikuwa imefunguliwa jina ya huyu. So wakati nilimtumania pesa, kamtumania pesa, nika request kwanza wale kina nitatumania huyu kijana pia akuje awe involved katika hii exercise, awekwe ndani. Wakati huo wakanitembea sawa, nikatumania yeye pesa. Nilimtumania pesa tena, hata hakukuja tena siku hiyo. Ikabidi tena nikumwambia kwa nini huwezi kuja na nataka wewe uingizwe hata kama kwa kufungua account. Akawa amechelewa, akaja kuja baadaye. Baadaye alipokuja sasa, hiyo already chini ilikuwa ya huyu, akaja kuandikwa yeye baadaye. Nikasema wacha huyu aandikwe hapo. So from there hata ile shamba mahali China iko ilikuwa imeandikwa jina la Faith. Iliandikwa jina la Faith. Mimi mwenyewe nilipoita huyu kijana nikamwambia pia muweke huyu ndani sababu ni bibi na bwana. So jina lake ikawekwa pia ndani hapo ndani. Kulika nimuita hapo. So wakati ambapo hiyo sasa nifuate vile nilikuwa naenda kwa tulianza kustruggle pesa, nikaona sasa hiyo title deed hatujaipata. Alafu pia the materials zile zinapeanwa hatuna chochote tuko nayo. So nikaona kama vile tumeanza kustruggle, ngoja kidogo tena niende niulizie ile title deed. Tukiwa sote pamoja, mimi, Faith na hiyo kijana. Tukaenda title office. Sasa tulipoenda title office, kitu tuliambiwa, najua ni mzuri kuweka sasa kitu wazi, sababu unazungumza halafu mambo mjue vile inaenda. Tulipofika pale title office, wenye yule aliuza shamba Alituambia what hatuwezi kuwapatia kwa saa hii because the public ilikuwa inajua mtu anachangiwa ni Faith. So hiyo ndio tunasema tuna hold on mpaka saa ingine maneno itulie ndio muweze kuachiliwa, sababu hafai waone jina la mtu mwingine, because from the report yule alikuwa amepeana report kuwa saa ingine mzee wake hakuwa ameonekana kwa muda. Hiyo sasa ndio ikabidi wakasema hatutaki kupeana hii title deed mpaka kidogo. Tulikuwa pamoja mimi, Faith na huyo kijana akiwa hapo, huyo bwana huyo. Tulipoambiwa hivyo tukaenda bila. So from there wakati tulisemekana tuna struggle kwa maisha kuishi pale, pesa ikakosekana, ilibidi wakati ni pesa ikatumwa. Pesa ni akatuma ambaye ni manager wa Eric, akasema hawa waende kwanza Meru. Nikamwambia hapana, si waende nyumbani. Akasema hapana, wewe enda nyumbani kama hii mambo inaendelea na saa nyingine kitu inatokea ikuwa nyumbani. So wacha waende fanya Meru na hata aenda ikabidi asalimia wazazi huko tena na yeye pia. Okay, nikasema ni sawa, akatuma 5000. Na mimi nikaona nabaki peke yangu. Nikaona kama hao wana struggle hivi na mimi nitaenda kuumia. Nikasema mimi pia naona kama naenda. Pia mimi nikatumaniwa 5000. Baada ya kuondoka mimi baadaye nikatoka nikakuja hapa. Mimi waliniambia after 2 days tutarudi tuende kushughulikia nyumba iishe. After 2 days nisalimie watu alafu nirudi huko. Haya, na hao akasemekana one week watashughulika nyumba iishe ndio warudi waingie ndani. So hiyo ndio mambo mimi naelezea as from there. So hiyo ndio kitu ambayo naeleza kulingana na hiyo mambo ya project. Kama kuna kitu kingine mnaweza niuliza, mnaweza uliza mimi.
Okay, wacha nikuulize swali la kwanza. Kuna mahali umesema ulikuwa unaambiwa utume pesa, unatuma na uko na record. Au wakati ulikuwa unaambiwa utume pesa, pengine walikuwa makundi ama ni akina nani au ulikuwa unatumanisha?
Yeah, yes. Kuna sio contractor peke yake alitumaniwa hiyo pesa. Sio yeye peke yake alitumaniwa pesa. Kuna watu, baadhi ya watu saa ingine walikuwa nakuja, saa ingine kuna wengine naona kama kuna mahali huyu alienda akatengeneza sijui nywele, kuna mahali kwa hoteli. Haya, kuna watu wengine pia mambo ya nguo, kuna watu wengine walikuwa wanatumaniwa pia, ambapo wakikuja na gurubu, wengine wanakuja that, wengine wana shoot, wengine kuna watu walikuja na some drones pale wakati wana shoot shoot, pia wao walikuwa nasema tumania huyu pesa, tumania huyu pesa, tumania huyu pesa. Mimi ni namba tu nilikuwa naambiwa tumania mfulani pesa kwa hii namba.
Lakini ulikuwa unaelezewa hiyo pesa yenye unatuma ni ya kazi gani?
Hapana.
Ah,
Hapana. Ile kazi mimi mwenyewe kuna zile ninajua.
ah.
Saa ingine kama mahali alienda kutengeneza nywele, hiyo najua. Saa ingine kama mfano ya kuenda kutengeneza machakula imeliwa, hiyo najua. Kama ni ya Uber, hiyo najua. Na kuna zingine sikuwa na understand properly. Inaweza kuwa ndio ni watu walikuwa na labda msaada fulani because pale sasa sikuweza kuelewa ni nani huyu ni nani huyu. So I was only waiting tuma pande hii. So I expected mwenye ametuweka mbele akiniambia ile kitu ananiambia ni correct because yeye ako na positive attitude ama positive mind ya kusaidia. So you do not question anything.
So you never questioned. Aha, aha,
Hata yetu ya kukula. Si eti nilikuwa natoa na tunaanza kukula, hapana.
aha.
Hapana, nawaambia sasa ile pesa mmetupatia imekwisha. Tufanye nini? Mko na pesa ngapi hapo? Nawaambia tuko na kiasi fulani. Toa kiasi hii ya pesa mkule kwa masiku kadhaa, ikiisha tena nawaambia. Na hii ingine kama ibaki tumania kuelekea pande hii. Hiyo ndio that is the order of the day. Hiyo ndio ilikuwa inaendelea.
Na pengine nikuulize swali, wakati pale mtandao tulikuwa tumeona wengine wanakuja na makuku, vitu mingi mingi, wakisema wamekuja kumletea msaada, kuna vitanda nini na nini. Je, hizo vitu zilifika kwa ground? Because there are some people wanasema kwa mtandao, especially kuku, ati zililetwa akapigwa picha nazo zikarudishwa. So tunataka watazamaji wetu waweze kuelewa kutoka kwenu, since that wewe ndio ulikuwa kwa ground. Najua mtandao tunaweza sema mambo mingi sana, pengine ya uongo, pengine ya ukweli. Sasa wewe kama yule muhusika aliyekuwa kule, tungependa ututhibitishie zile vitu ambazo zililetwa na wahisani. Je, mlizipokea ziko hapo ama mlizipokea mkapigwa picha nazo zikarudishwa?
Sasa vile wameniuliza, niko na clear information kila kitu vile wameniuliza. Tulipewa baadhi ya vitu ilikuwa inapeanwa na zilikuwa zinaonekana hata kwa mtandao. Haikuwa ati ni uongo, zilipeanwa. Lakini sana sana nianze na mambo ya kuku. Kuku kuna jamaa alikuwa na alituitia pande off Thika Road, sikujua ni pande ya Kimbo, sijui ni wapi.
Tulienda ndani sana na Eric. Huyo mtu alikuwa amecommunicate akasema yeye atatoa msaada ya kuku. Tulienda sisi wote mpaka huko, hata akashuti na huyo jamaa. Wakati tulipoenda huko, hizo kuku tulikuja nazo mpaka kwa hali site ya nyumba, mahali nyumba ya Faith ilikuwa inajengwa. Tulikuja na hizo kuku, ilikuwa ni 30. Kifaranga tu kiasi mzuri imekuwa na akata na chakula yake. So wakati tuliangalia hiyo sehemu, wakati ilipokuja katika hiyo sehemu ya mambo nyumba ilikuwa inajengwa, tulifanya nini? Tuliona kama hiyo sehemu nyumba ichaisha na hiyo sehemu inataka fencing ndio uweke kuku, huwezi weka huko nje, itaenda sasa maziwa na nasikia kuna fisi huko. So ikabidi irudi na hiyo mwenyewe mpaka nyumba iishe ndio isiweze kupata mahali nzuri pa kwenda, lakini akaacha chakula gunia moja ya nini, akawacha chakula gunia moja ya hizo kuku. Hiyo ndio ilibaki, lakini kuku alienda nazo na akangojea kama nyumba itakwisha ndio yeye aweze kupeana, sababu already yeye alikuwa amepeana. But up this time yeye mwenyewe amengojea pia aambiwe the way forward. Nafikiri mwanzo mwanzo nilikuwa naongea naye, lakini yeye ni kama ameona saa ingine labda kama ni kama hiyo afuatiliwe sasa, na naye ako na hizo kuku ambazo alikuwa amepeana, so haziko. Alafu other items zile ambapo zilikuwa zinapeanwa, nilianzia kwa kuku kwanza. Other items zote zile zililetwa zote zilipeanwa mikono ya nini, hakuna ile ilirudi. Ile kitu ilirudi peke yake ni kuku, na akawacha chakula ya kuku gunia moja na vitu zote zile ambazo mlikuwa mnaona zinaonekana vile zinapeanwa from different, zote ziliingia pale, lakini hasikuja mikononi mwetu. Ile kitu ambapo ilikuja mikononi mwetu peke yake, naweza kumbuka ile kitu wakati tulienda shooting, ile kitu ambapo nafikiri ilikuwa pale mattress ndio peke yake nafikiri ilinunuliwa mattress na blanketi, nafikiri ndio ilitolewa pesa ya hapo ikanunuliwa, lakini vyote viti ilikuwa 5 seater from mtu ilikuwa inaitwa Kate Interiors. Huyo ndio alitangulia kwanza kwa watu walikuwa wanapeana, yeye ndiye alitangulia kupeana hizo viti kwanza ya huo kitanda na kiti. Hizo nafikiri zilikuwa huko. Haya, na kitanda pia huyo ndio alipeana. So hizo vitu zote vile zilipeanwa, hakuna ile kitu ambapo sisi tuko nayo. Vitu zingine zilikuwa zinapewa huyu contractor, yeye sababu ndiye ako kwa site na akasema yeye anajua mahali ataweka hizo vitu. So sisi tulikuwa zinashutiwa pale tukiwa pale kwa site ya construction, alafu tunaenda sisi na Uber, tunawacha everything katika mikononi mwake, vitu vyote vile mlikuwa mnaona.
Kuna mahali sijakuelewa vizuri na niko sure watazamaji pia hawajakuelewa.
Yes.
Umesema hizo vitu zote hamko nazo, si ndio? Ni kusema kwamba hata viti nini na nini hamkurudi muone kama ziliwekwa kwa hiyo nyumba bado ziko, ama unamaanisha aje?
So wakati nitakujibu. So wakati unaona hii shughuli ambapo vile inaendelea, tulifika, tulikuwa tunakaa Mlolongo na kuja Kikuyu ni mbali. Tuliona kama kulikuja msiku ya mwisho tuliacha hizo vitu hapo. Zote tulikuwa tunawacha, lakini kula zingine yeye alikuwa akipewa anasema anapeleka kwa mahali anajua kuweka anakuwa kept. Zikikuja yeye anasema anapeleka mahali hatukuwa tunafuatilia ni wapi. Lakini hizi viti kidogo zilikuja zikawekwa kwa hiyo nyumba ndani wakati shooting ilikuwa ya mwisho, na kitanda ikawekwa na mattress. Ile shooting ilikuwa ya mwisho kucapture pale. But from that shooting hatukwenda back to that place. Hapo nafikiri ndio story ilianza kuvivia. Hapo ndio hatukurudi tena kwa hiyo site tujue iliendaje. However, nyumba juu haikuwa imewekwa mabati ishe juu. Alafu na hizo vitu kidogo hazikuwa ndani, tiles hazikuwa zimewekwa kila kitu. Ni walishoot tu pale kuonyesha, but hiyo nini. So ambapo watu waliendelea pia kukaa pale, wakikaa wakingojea kama wakisema wanamaliza kazi. Of which hiyo kazi bena haikuendelea, waliachia hapo. So hatukuenda pande hiyo tena, but wakati nilipigia contractor akaniambia vitu zingine alienda nazo.
Niangalie kama ziko.
Akaenda kuweka mahali mzuri, na ile vitu labda alisema ameacha ndani ni viti. Sijui kama labda zimenyeshewa, sababu mvua vile iko, sababu nyumba iko imeisha. So I don't know if it's true ziko pale ndani, juu alisema yeye alifunga na akaenda na ufunguo. So hata kama sisi tukienda huko we cannot go inside there, hatuwezi enda.
Sasa kuna swali lingine ningependa nikuulize, ndio hao wenzangu pia waulizie.
Pale kwa mtandao after jana ulifanya video ukiongelelea mambo na nyumba ijaisha na umeguzia kidogo. Sasa hapo nataka tuelewe zaidi. Nimeona watu wengine wakisema kwamba kwa mtandao waliona nyumba imeisha kabisa, kila kitu imewekwa ndani kabisa. Hiyo ni uongo, mnadanganya. Hata yule ambaye mlifanya naye video kaka Sungura, pia watu wamemtusi wakimwambia ni vitina ako nazo, nyumba waliona ilifanya nini, iliisha. Sasa wewe ukituambia nyumba ijaisha, unajua hapo tumebaki sasa hatujui what to do.
In fact, mi mara nyingi vile mnaniona hapa, sioni kitu unaweza kuhide. Mi huwa na strike kitu vile ilivyo, kama mkinisoma vizuri. Mimi huenda kitu vile ilivyo. So nitaenda vile ilivyo na nasema vile iko nyumba haikuwa imeisha. Hapana. Kama ingekuwa imeisha watu hawawezi kukataa kuingia ndani. Hatungeweza kustruggle kwa mahali kwa guest houses kwenda kulala huko ndani, na saa nyingine ninaona kama kuna siku hata nilisema hatuna pesa ya leo ya kukaa mpaka ikaja kutumwa tukiwa na deni kulipa. So hawa wangeenda hata sisi hawa waingie, hata kama mimi singeingia kwa ndani, hao vijana wawili wangeenda ndani walale huko. Alafu ingekuwa less expensive hata mimi wale pesa kudili na mimi peke yangu. So wakati tumestruggle nasema nyumba imeisha, choo hakuna. Hiyo na clear kaka in one way or the other. Yeye choo hakuna choo kwa hiyo nyumba ndani. Paa ya nyumba juu haijaisha. Hata kama wanasema imekwisha, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Kwa nini hawakuingia kwa hiyo nyumba ndani? Sababu tulienda huko tukataka kuingia kwa hiyo nyumba, iwezekane haiwezi ingia ndani. Maji sasa inamwagika ndani, maybe probably saa hii. Haya, choo kama choo hakuna. Ile fencing hakuna. Sasa mtu kama huyo hata wewe kukaa pale nje utakaa aje, hata kutoka ataenda wapi na choo hakuna, ile ya ndani na hata ya nje. Yeah. So haikuwa imeisha hiyo, nasakataa 100 kwa 100. Haikuwa imeisha. Mimi ninawaambia haikuwa imeisha na sidanganyi.
Okay, na umesema wakati shooting ilifanyika, I think hiyo shooting yenye unazungumzia ya mwisho ni ile the last video ambayo ilipostiwa na Eric Omondi ambaye ndio pia alikuwa mstari wa mbele kwa hii project mzima. So after that shooting, venye alimaliza hapo hiyo shooting, the last shoot, hiyo ndio the last time mliongea na yeye face to face ama?
Yeah. That's the time tulikuwa pamoja. Ndio wakati uliona Faith tu akiwa kwa kitanda akipigwa picha siku hiyo. That day ndio na siku tulikuwa naye mwisho.
Yeah.
Ndani that's the time now tulikuwa naye mwisho from there, na hatukuenda tena hiyo side tena.
Na wakati walikuwa wanasema roofing inafanywa, walikuwa umesema kulikuwa na donations of which tuliona za mabati. Hizi mabati sasa hivi inasemekana kuna place ambayo nyumba haijamalizika roofing. Shida ilikuwa ni kwa kutolipwa ama ni hizo material ndio zilikuwa kidogo?
Ilikuwa kidogo ya inakuwa inachanganya kidogo because wakati tulienda hii shooting ya mwisho tulikuwa tuna expect nyumba imekucha.
Yeah.
So wakati tulienda tukapata bado sehemu hiyo imebaki bila na mabati imepewana pale, ilibidi pia niulizie kama kuna kitu ambapo nilienda kidogo kinyume, juu nilikuwa natarajia hawa waulizie wale wako mbele, nikaona kama hawaulizi. Kina Eric manager wake hawaulizi hiyo mtu. Mabati amepewa hajauliza. Nikauliza hii nyumba inataka kuniambia mabati haijamaliza hii? Akaniambia hapana. Ama mabati yote yote umetumia hapa? Akaniambia mabati tulikuwa sote pamoja, mimi, Faith na bwana yake. Akaniambia mabati ndio hiyo, ingine ilikuwa inakatakatwa. Nikamwambia ilikuwa inakatakatwa ukiharibu ama ilikuwa inafanya kazi? Ile imekatakatwa, imekatakatwa aje? Isi ilikuwa inakatwa ikifanya kazi. Nikaona kama anaanza kuchanganyikiwa, nikawacha. But later on wakati ilikuwa imesemekana tumeenda mara ya pili, ndio kapata tulipoenda wale waliuza plot because wanaenda pamoja na hii mtu ambayo alikuwa ni contractor. Walisema mabati iko, nyumba itaenda kuliza mabati, kuna mabati iko, haina shida, hiyo mabati iko. So ile accepted kuna mabati ya kwenda kumaliza hiyo. Baadaye alikuja kuadmit kuwa mabati iko ya kwenda kumalizia hiyo nyumba. So sio mabati ilikosekana. So wakachange kuwa also they want also money wanadai ndio nyumba iishe. So ndio walichange sasa, wakasema hiyo mabati iko. Initially walikuwa wamesema hakuna mabati, but walikubali wakasema so long as kuna balance wanafaa kulipa ndio hiyo kazi iendelee.
So kumaanisha kazi haikuisha kwa sababu hawakuwa wamelipwa pesa zote.
Ndio vile kulingana vile wanasema hivi.
Na pesa zote zenye mlichangiwa kwa hiyo simu zilikuwa pesa ngapi?
Pesa it's around 1.6.
1.6. Na nyumba yote according na contractor alisema ilikuwa inahitaji pesa ngapi kumaliza?
Hapo ndio kidogo siwezi kusema, sababu nikisema nitakuwa nadanganya. Sijui ni walielewana aje na au materials zilikuwa zinanunuliwa, vile walikuwa nasema pesa itume kwa huyu ndio ilikuwa inatumwa kwa huyu, na pesa vile ilikuwa na ile walielewana. Actually me I don't know because ni mtu tulipata kule ina wao wakiwa naye pamoja. I don't know what they agreed.
Okay.
I don't know.
Na sasa kwa zile materials zote zilijengwa zilijengewa, kuna materials zingine tulikuwa tunaona zinapigwa picha, wanasema fulani amedonate hizi, fulani ni nini na nini ilidonatiwa.
Yes, kuna zile na sa kumbuka off-head. Nakumbuka kuna zile donations tulipewa kama kuna timber. Timber, kuna watu wanaitwa Sang Timber. Hao watu walitoa ile nini, walitoa hizo mbao za kwenda kutengeneza roofing na pia wakaprovide milango miwili iko rangi ya white ambapo ilikuwa ikuche huko maybe kuwekwa ndani sababu walipeana hiyo. Alafu next tulipewa pia milango ya chuma, sikumbuki za chuma za nje na dirisha. So wakati wakafanya nini, hizo zikawekwa. Alafu vioo tulipewa na mtu anaitwa Karo Kadhani Road, hapo nitakuwa ni sio Kimau. Haya, mabati ilipeanwa 36, kwanza ilipewa 36 kutoka kwa Mbuma Mabati iko Mombasa Road. Alafu tena baadaye walipo claim kuwa haitoshi wakaitisha mabati 10 na ikaitishwa tena, huyu akaenda akapeana, ikapeana kutoka the same same person Mombasa Road, Boma Mabati. So ndio nilikuwa na shangaa kama waliitisha 36 wakasema haitoshi, wakaitisha 10. How were not ni mafundi, kwa nini hawakuwa accurate? Wamesema tumekosa hii. How comes hiyo 10 10 ilipokuja haikuweza kutosea? Because wamesema 36 haikutosea, wakaitisha 10. 10 ikapeanwa tena wakasema haikutosea. Sasa ndio ikanipa maswali, lakini sikawa sina strength ile sana ya kuweza kumanuva katikati na kufanya nini na kuuliza.
Nini ingine ilidonatiwa?
Na alafu tena tukapewa sasa, kuna watu walitupatia vitu mingi sana kutoka mahali inaitwa Kikuyu Pipes. Kikuyu Pipes wana provide vitu vyote vya nyumba, walitupatia vitu zote za ndani, walitupatia masink, walitupeana choo, walitupeana pipes zote za nyumba, wakapeana gypsum ceilings, wakapeana na vitu kadhaa mpaka tiles za nyumba, everything ya interior. Wote wale na kuwekwa, aliweka kidogo na akaacha zingine.
So tiles zilikuwa ni kuwekwa hazikuwekwa.
Hata hizo ceiling, gypsum ceilings zote zilikuwa hapo ndani. Hata sowa zilikuwa zinapeanwa pale ndani, zote zilikuwa huko. And the more other things. Hata kuna pia tulipewa rangi pia, hao watu walitupatia rangi zile za kupaka huko zote. Zote tulipewa. Hizo zilikuwa zimepeanwa na zote zilipaki hapo kwa site na contractor.
Na mchanga labda matofali hizo mawe.
Yes. Changa hiyo ndo nafikiri initially wakati nafikiri hiyo mtu ndio alinunua because hakukuwa na wakati alipewa pesa, nafikiri hizo vitu labda ndio alienda akanunua. I don't know how much he bought, sababu kuna mchanga pia na simiti na kokoto na hiyo blocks. Hizo nafikiri ndio nakumbuka zilinunuliwa labda na leba hiyo tu.
Okay.
Na labda nikuulize hapo, umesema contractor alinunua hizo some of the materials kama mchanga and maybe payment ni walikuauthorize wewe uwapee ama alinunua zilidonatiwa pia hapo kwa kununua?
Hiyo mchanga from the 250 ile ilipewa na initially, kuna record kidogo sasa na ingine iko nayo kwa nyumba.
Oh.
From the 250, the next payment ilikuwa 320,000.
Ulipewa contractor.
Zilitumwa kwa contractor.
Oh.
Alafu next Naona kama hapa nindicate tarehe ya ingine ilituma 20,000. That was 28 January mwaka huu. The next pia nikamtumania, niliambiwa nikutumanie yeye 57,000. Alafu next pia nikaja nikatumania yeye 25,000. Huwa nilikuwa natuma, alafu wakiniambia tuma na forward message kwa either Eric ama manager wake. From 25,000 nilikuja nikatuma 50,000. Hiyo ni Eric aliniambia, nani order Eric aliniambia tarehe 6 mwezi wa pili. Alafu tena nikacha tena nikatuma tena tarehe 7 this following day 50,000 tarehe 7 mwezi wa pili. Alafu ikacha tena lastly ile pesa ilitumwa ya mwisho which was withdrawn from KCB Gateway Mall ikiwa karibu na Mlolongo Mombasa Road, ambapo tulienda sasa. Faith alikuwa na bwana yake, ilikuwa kwanza 10,000 tukatuma, ilikuwa 10,000, that's 27,000. Hiyo ndio ilitumwa kwa huyo. So total ya pesa huyu ambaye alipewa is 7,799,000 ambapo ilipewa huyu contractor kwa upande huo, kwa side hiyo. Hiyo ndio unaweza kuona kama ndio niko naye hapa, na ita reflect exactly hata kwa simu transactions vile sikuwa naenda na napeana, alafu na forward, ambia forward na forward kwa simu. I have them here.
Now another question, since mkuje Kisii, mumeweza kumpigia Eric Omondi simu mumuulizie mahali nyumba imefika, ama yeye ameweza kuwapigia waelezee vile kunaendelea?
Yes. No, tumepiga simu. Mimi ni ma efforts ya kufika, mimi nilikuwa kidogo ninaulizia because mara nyingi huwa naona tulipokuja tukakaa na wale wamekaa na ile muda walikuwa wameniambia imefika imepita, ilibidi sana sana nikifuatilia hawa kina hii ni Faith na bwana yake ni kama wanaongojea tu uulize, because Faith hawezi kuuliza ni nini inaendelea. Bwana yake pia si eti anauliza mambo inaendelea. So if they are quiet, we are quiet. Unless sasa labda ndiye anaweza kuwa anaongea maybe through some other forces. Eh? What I can say, I know that. Lakini wao vile mambo imekimya imekimya. Eh? So lazima ndio nikasema na pia nipige simu, nikapigia hao, saa ingine hawachukui. In fact hawajawahi chukua simu mpaka sasa. Hiyo all that period mpaka wa leo. Hawajawahi chukua simu, naandika voice calls, I have them here. Na takuwa nayo nikiangalia kwa simu, hata ile nimerekodi. Unaweza finya na usikie vile nilikuwa nasema na messages zimeandika. I have them all. Niko nazo zote.
Pengine ulifikiria ufike kule ukaangalie wewe mwenyewe uone pengine imeisha ama kukwaje?
So I went there, nilipofika nilifika mahali nikaona
So after ulienda after sasa simu hawapokei ukaenda.
wapokei. Ndio wakati niliona kama hawachukui simu.
Oh.
So niliona kama sasa sioni kama hii kitu tulifanya imekuwa successful in any way. Kama vitu imejengwa haiko, imepeana. Title deed ya nyumba hatuna. Wale wamekimya. Ni nini iko, the logic gani iko involved? So I decided, nikaambia Faith wakiwa huko, nikawaambia tukutane siku ilikuwa ya Monday. Tuone bali tutaenda tuone kama tutapata haki ya hizo vitu, because mimi niliona naanza kuhisi kama tu we have done kazi ambapo haiko successful. So ikabidi nifanye nini? Nikawaambia wakuje Nairobi. Mimi nilitangulia kwanza Saturday. Nikaenda. Nikakaa hapo Monday ilipofika hawakuja, nikapigia mama yao, mara nyingi ndio naongea nao. Kijana huyo nikamwambia, akasema sina pesa lakini nitatafuta bwana ya huyu. So wakati ambapo nilipiga simu Monday, mama akaniambia leo hakuja Monday sababu mvua imekuwa mingi, acha nini, acha ruhusu watu. Okay. Haya, kijana akaniambia sasa pesa itatoka wapi? Nikamwambia sasa pesa si mimi pia nimetumia yangu na hatuna pesa, ile msaada tulikuwa tunapata hakuna. Nimetumia yangu na nimekaa hapa nikalala hapa, pesa naona kama sina pia pesa. Lakini niko Nairobi. Okay, sawa, akasema tutaona. Baadaye the following day nikapata huyu ndio amepewa pesa akakuja, sababu labda pesa ilikosekana. Kijana yeye anasema he's also crying all the time. So huyu akakuja peke yake na Nairobi. So wakati alipokuja niliona kitambo nitoke Mlolongo, sababu nataka tuende na hakuna mahali atakuja kulala town. Sasa hatuna pesa ya kulala huko, aende kwa guest na mimi nipate ya kusaidia hapo.
Nikamungojea Nairobi katikati hapo tea room mahali gari zinatoka Meru. Wakati anaingia akiniambia, nikamwambia niko hapa. Tulitoka direct tukaenda mpaka Kikuyu huko mahali ofisi ya title deed iko. Nikaenda nikawaulizia sasa, tumekuja hapa kwenu na naona kama kuna maswali naulizwa nyumbani na mimi nashindwa kujibu. Tunaulizwa mlienda mkanunua plot, mkajenga nyumba. Hiyo plot mko na title deed? Nikawaambia, naambia watu hakuna. Pande zote za familia ya pande hii mahali nimetoka na pande ya kina Faith pia. Wote walikuwa wanajua niko pale. Hawana title deed. Hakuna title deed. Sasa nikaona hii maswali siwezi jibu. Nitawaambia nini? Hey, na hatuna deni tunadaiwa. The balance was cleared. Kwa nini we don't have nini title deed? So wakati ambapo walikuwa first, nilikuwa sijui kama nilikuwa nimesema kuwa walikuwa wamesema majina ni mbili au nilisema hiyo kitu. So hao watu baadaye nikauliza tena mambo mengine, vitu ilikuwa imepeanwa zote zile zinaonekana hakuna kitu tuko nayo, siko save ache tu simu wale hawachukui. So baadaye ule mtu alikuwa CEO pale ndani anaitwa Mudhui, alikuja na akasema ile kitu tutawapatia ni title deed, lakini vitu tutafuatilia tujue mahali iko, ndio tujue mahali tutaweka hizo vitu. So akatupatia title deed, tukapigwa picha naye tukapewa. So ndio hawa wakatu instruct wakaambia hiyo title deed ndio nimewapatia, lakini title deed huwa ni ya Faith. Yeye ndiye alikuwa ameandikwa. Hata kama tuliandika huyu, wao walikuwa wanataka hii jina itolewe ya huyu kijana sababu yeye alichangiwa, lakini tukawaambia weka yeye sababu ni bwana yake, amwezi kutaka kuwasambaratisha. Ndio wakafuata mimi wakaandika hiyo jina. That's what I told them. Both the Eric, Detan wenye kuuza shamba wote wakaandika kijana jina lake hapo ndani. Ni mimi niliwaambia.
So hamkufika kuangalia nyumba vile inaendelea?
Nyumba pale hatukuweza kwenda sababu ilikuwa naona kama imekuwa late, lakini wakati tuliulizia contractor, sababu yeye ndiye alikuwa na kazi, akatuambia nyumba bado ichaisha. So ikabidi mimi tulipotoka hapo moja kwa moja tulipotoka ilikuwa late late, nikaambia Faith sasa afanye nini, aende kwa dada ya hiyo kijana nakaa Kitengela, I think Isinya. Nikamlipia hapo town, tulipofika town nikamlipia pesa, akaenda mpaka huko Isinya kwenda kulala huko, sababu hakuona njia nyingine anaweza kuishi. Mimi nikabaki pale nilikaa. So wakati alienda huko Isinya, nafikiri mama yao pia alimtumania pesa na akarudi pande ile ya Meru. So nikamwambia sasa ataenda huko akae. Nilikuwa nataka nimwambie akuje pande hii nyingine ndiye akuje kuattend kesi ambayo ilikuwa jana. Lakini sasa akasema wacha tu aende huko kwa kwanza. Hiyo ndio vile umeniuliza, nafikiri hii kama nimejibu.
Okay, umejibu vizuri. Sasa kuna swali lingine hapa limeleta utata. Ka ile video ulikuwa umefanya jana, bwana ya Kathambi alipopigiwa simu anaonekana kana kwamba anakuwekea makosa mingi sana. Pengine wewe kama ango yake, tungependa utuelezee mbona huyu kijana anakuwekea makosa mingi sana, au kumwambia sijui nini vitu kama hizo, because watu pia wanaona ni kama wanataka kufuata yule kijana yale mambo anasema. Hebu tuelezee.
Unajua, hoja nikwambie. Sasa nakwambia sababu hii kitu sasa ninajua itaenda kwa watu. Na naongea mambo nitaongea hapa ni mambo naongea ya ukweli. First of all, ukijaribu kuangalia hii kijana tunasoma from one way to the other. Hii point inafaa kutupatia mafundisho fulani. Mambo ipitangi bila kupatia watu mafundisho. Hii kijana kwanza nakuleta kurudisha nyuma kidogo. Sio, naona hii kijana kwangu mimi mwenyewe ukiangalia ni mtu ambaye nilitoa hapa nikaenda kwanza kuishi naye Meru, nikampatia kazi. Sio upendo nilikuwa naye, ndiye akapata huyu Faith kupitia kwa pande yangu. Huyu kijana alienda akaenda Nyandarua. Wakati ameenda amekaa Nyandarua, mambo ikifanyika hakuwa karibu. Mimi nilichukulia jukumu ya kuona bibi yake ameumizwa. Nikafuatilia maneno, hata yeye mwenyewe angekuwa hapa angefuatilia hiyo kitu. Sasa huyu kijana nimemuita kutoka pale Nyandarua kumtumania pesa akuje awe involved katika hiyo exercise. You get me? Si mimi ndio nilikuwa na pesa nikamtumania, sio mtu mwingine alitumania, ni mimi nilitumania pesa. Na under instruction niliomba wacha huyu awekwe kwa exercise. Afu kwa account ikifunguliwa awe ndani. Unaona? Sio mimi nilimuita kutoka huko. Haya, katika mahali wa kununua shamba hii shamba. Title deed ilikuwa imeandikwa jina la mtu mmoja. Mimi mwenyewe nikasema huyu aandikwe ndani. Wakarudisha majina wakaandika yeye. Hawangeweza kuandika jina lake akiwa huko. Because lazima wangehitaji ID card. Akakuja na akapeana, ikarudi kwa ofisi na akaandikwa jina lake.
Kuna mawazo nilikuwa naye mbaya ama sio mawazo mazuri haya.
Mazuri.
So what has I don't kuambiwa kutoka hata kuche hiyo yote anasema ana information. I want you first of all mkitoka hapa mtoka hapa na concrete report ambapo inaenda. Mpigie mama ya kina huyu Faith. Aseme vile aliwaambia na alimwambia nini. I went also pia mpigie baba ambaye kio kijana huyu ambaye ni my brother. Naye awaeleze, you record that one, you pigie the numbers, muongee na wao, musikie nini inaendelea. So I'm thinking kulingana vile najua kuna some forces maybe wataka hii mambo ifail, ama some people wameanza kuenda hii sasa kuincite huyu wako behind this issue. Sababu all the things I have done, sioni kama kuna kitu ambacho unaniambia kuna kitu imekosea eti yeye amewekwa kando, amewekwa kando. Amewekwa kando aje na kati nimemuita akuje. Yeye mwenyewe huyu mtoto hata ukimpatia umemwatie handling of the hii pesa, hata those things mungesikia mambo ya ajabu. I'm telling you, seti I'm good person sana, lakini mungesikia hiyo mambo ya mtu. Wewe unasikia unaona sababu yeye amesema watu wana side kulingana vile mtu ulisikia ati yeye amewacha kando, amewacha kando. Who called the katika hiyo file? Sio mimi nimempigia simu. Sio mimi, hata yeye akisema sio mimi nimemuita nikamtuma mpaka namrasimisha akuja andika. Sio mimi nilisema abadilishiwe mali china iandikwe jina lake. Ni nani alisema? Ni yeye alisema. Si mimi ndio nimemuita akuje pande hiyo nyingine. So dudulia afu initially vile naona naenda na yeye mpaka huko. So yeye mwenyewe ako pale, but also kuna some external forces ziko hapo ndani. Lakini mambo huja na inapita na inaenda, lakini we have to learn from this reason.
Na labda nikuulize swali kabla uendelee. Wakati mmerudi nyumbani hivi ama wakati hii mambo umeona kidogo umelemewa huko Nairobi na huyu kijana ambaye ni bwana ya Faith Kathambi venye amekuwa huku Meru, binafsi kama mtu kama mjomba wake, yeye amekupigia simu mkaongea chochote kweli kuhusu na hii mambo?
Kuna siku alinipigia akaniambia hao watu wamesha kuambia hiyo vitu itapatikana aje? Nikamwambia hapana. Akasema sasa kama hii title deed imekuja inaweza kuwa inafanya ile vitu vingine kupotea. Nikamwambia hapana, title deed kwanza ndio muhimu, ipatikane kwanza, alafu tufanye follow up na hizo vitu zingine mahali zilikuwa zimewekwa. Kuna wakati tuliongea at least kitu kama moja mara mbili. Alafu tulikuwa pia tunaongea ile mambo walikuwa niwaambia wakuje tuone tutapasi aje to make sure tumepata hizo vitu. Hata hizo vitu tungefuatilia, lakini tulikuwa na shida ya kuishi na Nairobi. Lakini tukapata title deed, nikaona vile tukuje nyumbani tu hii mambo ya vitu niliona kama itachukua wrong process. Ambapo yule aseme mara inalipiwa mahali inawekwa, mara zingine ziko scattered, nikaona tutaishi wapi sababu it's our under our own expense. Ikabidi tukimbie kwanza na title deed tukuje nayo. Yes.
Swali lingine maybe kama mawili matatu hivi wenzangu wakimalizia, watoto wa Faith, kuna mahali nimesoma wakisema kwamba hawaendi shule. Ni kusema baba ya hao watoto hawashughulikiwi ama inakuaje? Watoto pia wako nje mpaka huo muda wote watoto, Faith amekuwa Nairobi, watoto hawajaienda shule. Unaweza tuelezea ndio kila mtu aelewe.
Wanaendaenda kidogo shule, lakini sasa kuna kidogo ukosefu wa labda mama anaenda kitu, kuna vitu zingine walinunuliwa kama uniform wako nayo, na saa zingine unapata mama kama kuna pesa, unajua hapa kuna mambo sijui pesa ya viti chini ya chakula wanakula huko, pesa kadhaa zinatakananga kwa shule huko. Pengine mama anaendanga naomba nafasi ili kusudi waweze kuendelea kuenda huko. So kuna shughuli huko, mafunzo unafikiri umemaliza, na kumbe saa nyingine pia kuna vitu zingine ambavyo tunatakana, lakini kubwa kuna kitu wanadaiwa daiwa huko ambao hawajamaliza huko waweze kuendelea. Yes.
Sasa nyinyi kama familia, ombi lenu ni lipi after haya mambo yote yametokea?
Hiyo ni kufinalize. Kama kuna mwingine ananiuliza swali kwanza kabla.
Kabla ufinalize, nilikuwa nakuuliza uhusiano wenu saa hii, kama vile Faith alitoka hivyo akienda Nairobi, hata kijiji watu walikuwa wanajua sasa huyu ametoka hapa nyumbani, venye unaona uhusiano ulikuwa mbaya, na saa hii venye mmerudi sasa nyumbani hapa, mmerudi hadi na Faith, uhusiano wenu na huyu jirani mwenye alifanya kile kitendo uko aje?
Bila nasema mimi hii kitu ilipofanyika, unajua kila mtu anavuta upande wake, lakini ile kitu makosa ni kemewe, na ambapo hakuna mtu ambaye akosei.
Kuna watu wengi wanawekwa katika mambo ya sheria, inaweka mikononi mwao kama wanaona umekosea. Sheria sisi hatuijui hata sisi wote, lakini tunakaa katika society ambapo tunaona kama tunakaa tukijaribu kulinda laini ile ya kufanya tuweze kuishi vizuri. So makosa kama ilikuwa ni labda mtu akubali amekosea makosa. Unajua, two wrongs cannot make a right. Si eti labda huyu alifanya hii na yeye afanye ile makosa kwa sababu alifanya ampige ndio sasa ndiye afanye nini, ndio hiyo justice prevail. So ni ile kuwa at least kama makosa ilifanyika, I hope watu wa cool down the relationship. Unajua bado haijakuwa mzuri sana sana, especially to me ambaye mimi niko hapa. Unaona sasa as things are going, unaona kama sasa I'm carrying ili karibu ile weight karibu yote, na sometimes ndio nasema hiyo mambo yote vile nabeba hiyo weight yote, ndio nasema at least itakuja kuisha. Mambo ukuja uisha. Hata saa ingine unapata mtu imeemba mambo inakuisha, watu wanarudi down because hatukuwa na any other bad relationship between us na wao kwa miaka na miaka, hatujawahi. Na wengine bado mandugu wote, wengine huwa tunaelewana, lakini unless kwa hii instant ilete labda bad spirit kwa wengine through either one person, ambapo pia naye si ni mtu ni kuteleza, hakuna mtu akosei. Hata kina Ferdinand Waititu wamewekwa ndani na ni watu walikuwa wakubwa, so hakuna mtu ambaye hawezi wekwa ndani kama umevunja sheria. Ni kuadmit, alafu muelewane, mchue mle msort out house hiyo maneno, alafu muelewane, maisha iendelee kama kawaida, sio kuwekeana chuki. Hii muda Mungu ametupatia sisi, tuna make sure tunafanya kama ni mambo mazuri kulingana vile na uwezo wetu.
Na labda ulisema kulikuwa na kesi jana, kulikuwa na court session I think yenye Faith alikuwa anafaa attend.
Yes.
Mulienda hiyo court session na kama mulienda mliongeaje?
Yeah, tulienda court session jana, tulienda huko, nimekuwa kama na wao kwenda na tukaenda mpaka huko.
Mm. Mm.
First niliona kama kidogo hatukujua because hatujai sisi familia mbili hatujai kutana vile tuweze kuzungumza, because nafikiri labda kuna bad spirit hivi vitu kama hizo, mtu anaweka chuki, labda saa nyingine ni mambo mnamaliza, alafu maisha iendelee mbele. So tulipofika huko nafikiri ile naona kama huko kwa koti hapo mbele, I think ni court prosecutor aliita Faith na akamuuliza, mnataka kucontinue na hii kesi ama mnataka iishe?
Mm.
So anasikia vile aliuliza pale, nilipoona ameita Faith sababu ndio mwenye kesi, nikaambia huyu mama yake aende huko mbele waongee, sababu yeye saa ingine anakuwa na matatizo ya kusikia, ili kusudi aweze kufanya nini, ajue ni nini, amda amsaidie mahali juu anaweza kupata difficulties kukata the proper information. Nikatuma mama yao akaenda, mimi nikabaki nimekaa kwa koti.
Mm.
Kidogo wakaongea, akasema wanasema ile vile nimewaambia, we want to draw this case, mumalizie huko nyumbani ama muendelee mbele.
Mm.
So this seems, nikaambia huyu mama akasema, nikamwambia it's okay. Walipokuja akaniuliza, nikamwambia it's okay. It's okay, hakuna haja ya kupush vitu iende mbele, na hakuna hata mtu alikuwa anataka mbele aende mbele sana.
Mm.
So bwana Yesu maliza hii maneno ikiwa outside, unless and otherwise, lazima watu wakae waelewane which is the way forward.
Oh.
Sasa kusimamia hii na hii na hii mambo hii iishe. Alafu then nani ata initiate that kikao, akasema ni wao. So from their lawyer na kutoka kwa court prosecutor. So we were given a timeline ya ile ya kufanya hiyo shughuli iliyopoti bado next semekane ni nini imefanya nini imefanyika. So there is something how we call it white smoke. I don't know if it is true or not. That's what I can say. You know.
Labda sasa jambo la mwisho ukimalizia, nyinyi kama familia, labda kulingana na ile project yenye imekwama huko Nairobi, ni nini labda mnaomba?
First, kabla nikuje kwa hiyo project,
Mm.
mimi kwanza sana sana ukiangalia mimi ndio nimemulikwa, na ukimulikwa sana ndio inamaanisha kuwa mimi ndio nimebeba uzito hiyo.
Mhm.
Na I'm ready for that. Yeah. Unajua mtu mimi wajua there's nothing I'm caring of.
Mhm.
Mimi hata niko tayari anytime anything to happen to me.
Mhm.
Kama mtu anaweza, wacha niwaeleze hivi niko hapa. Mimi huwa nikiamua kufanya kitu, eh?
Mm. Mm.
Mimi najua najulikana naonekana.
Mhm.
Anything I'm doing, I don't fear. Eh?
Mhm.
I don't fear anything. Sinajua sasa tunaishi ulimwengu, tunakuja tunakufa.
Mm.
So I don't care anything of anything. So ndio nasema first kuna watu who have been there, who have been behind this issue, wanajaribu kusukuma hii kijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anamwambia, so unaona all the what I have been doing Yeye kijana anataka labda apewe, yani what he knows, haoni kama what the process hata hii mambo ya road kwa ni pesa.
Mm.
Hiyo ni mali ya mtu. Yeye what he counts ni pesa ile anapewa kwa mfuko atembee nayo. Akikosa pesa kidogo tu, yeye anaona kama sasa hana shida.
Mhm.
Anaona kama sasa saa nyingine kama amewekwa outside ni pesa tu inaliwa.
Mhm.
Na
Mm.
remember yeye anaona kama ile pesa amepewa imejaa kwa mfuko, sasa ndiye atakuwa ameonekana amekuwa involved in this exercise. Let me tell you this. Yeye anaona akishapewa hiyo pesa sasa, hiyo ndio sasa atakuwa ameridhika kuwa amewekwa katika this exercise. Hataki kumwambia vitu zingine material oh, hii ni nini na nini na nini. Yeye hataki kujua hiyo. Yeye anajua tu ni pesa ambayo anaweka kwa mfuko, hiyo ndio sasa pesa yeye anasema hiyo sasa ndio amekuwa involved kwa hii exercise. Which is not, because ukiangalia akiambiwa kila kitu na ni pesa anatamka, ni pesa tu anatamka kila all the time. Sina pesa ya kuja mahali hii, sina pesa ya kutoka Nyandarua, sina pesa ya kutoka Meru kukuja kuchukua title deed, sina pesa ya kukuja kotini. All is a crying baby. Yeye ni kulia kila saa, kila saa, kila saa. The responsibility anaanza kuwa nao. So ninaambia whoever is behind kuna kusukuma sukuma hii maneno, withdraw that thing na kitu ya mambo iende mbele. Mwenye anataka kutoa usaidizi, that's where we have reached. That house is not complete. Yeah. Mnaona bali ilikuwa vile imefikia kiwango kama hiyo, ile vitu zote zifuatiliwe, zile ambapo zilikuwa zimepeana na well wishers, zipate the honor. And remember one thing, the time ilikuwa pale mchango ilipokuwa ni habari ilikuwa kwa bwana yake alikuwa hayuko. Na sincerely was not around. Even this was happening. There was yeye ni bwana yake, hatuwezi kataa, hatuwezi kuwatenganisha. Lakini yeye ni kuwa anaichukua hii jukumu ni kama asifu yeye ndio alikuwa anapewa. That's the problem. So ame misunderstand, ndio ni bwanake, hatukatai yeye ni bwanake na ndio sababu ndiye amemleta kwa hii boma. Lakini yeye anachukua ile sasa majukumu ile, anaona kama sasa saa nyingine yeye mwenyewe amechukua, anaona kama ile ambapo anafaa pewe ni yeye anafaa pewe, sababu mtu ambaye alikuwa affected ni huyu. Everybody knows somewhere, saa nyingine hawa hawamjui. Sisi tunamjua ni mtoto wetu hapa.
Mm.
Yeye anaona kama sasa saa nyingine anataka labda abebe majukumu zingine hatawezana nayo. Unaona?
Mhm.
Sasa yeye anataka kuwa aone pesa ile anapewa na atembee nayo. That's the only way, that's the problem with that boy. Tunamjua sana.
Okay. Mhm.
Maybe pengine unaweza tupatie namba yako ya simu, kuna pengine mtazamaji anaweza taka kupigia simu swali lenye hatujakuulizia wakuulizie.
Okay, nitawapatia namba ya simu, but before you leave this place, kuna report nataka mpate. Sababu kijana nasikia anasema hakuambiwa atoke Meru hii sasa zikifanyika.
Mhm.
I want you uchukue namba ya wale kindly mpige namba and you just hear that one.
Mhm.
Ndugu yetu ambaye mnakuja hampati mara nyingi hapa, mwenye hii boma.
Mm.
You call, mpewe namba, mpigie hiyo ndugu yangu au aeleze.
Mhm.
You record that, muwe nayo na nyinyi a different information kuliko labda saa nyingine muwache yeye mkose kusikia sababu hamjaimpata huko. Msikie kuwa huyu kijana alikuwa anasema hachaambiwa akuje kwa kesi, hachaambiwa akuje kutoa dodote, mchukue hiyo kitu aseme kama ni ukweli alikuwa anajua ama ajui. Na ndugu yetu pia awaambie, hiyo atawaambia before you leave this place. Kindly nawaomba.